الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه المرتضى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ula, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, ahbaba Rasulillah, anwani ya khutba yetu ya leo nikiwa katika msikiti huu Masjid Wasita hapa Kawe, kichwa chake cha habari kinatuambia Qur'an imesema Myahudi ndiye adui nambari moja wa Muislamu. Myahudi ndiye adui nambari moja wa Muislamu. Na haya ni maneno yaliyopo ndani ya Qur'ani tukufu. Na kabla sijaanza kukupeni ushahidi huo, naomba niwaombe radhi waumini wa msikiti huu na wafuatiliaji wote wa da'wa zangu popote pale walipo. Hapo awali anwani ya khutba niliyoipanga kuifikisha hapa, kichwa chake cha habari kilikuwa kikisema Waislamu tumepigwa bao na Wakristo katika hili.
ambapo ndani ya khutba hiyo nilitarajia kuwaeleza pahala ambapo wenzetu walipotushinda. Na khutba hiyo haikuwa na maana ya kudidimiza Uislamu na kupandisha Ukristo kama walivyodhani baadhi, bali ni khutba iliyojaa ndani yake ukweli. Ni khutba ambayo nimeijenga kwa dalili mbalimbali kutoka katika Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad. Na badala yake anwani hii inayosema Qur'ani imesema adui nambari moja wa Muislamu ni Myahudi, nilipanga kuizungumzia katika kipindi changu cha live cha kila Ijumaa baada ya swala ya Isha kupitia katika Kishki Online TV. Lakini nimeona hapana, kama mdau wa amani, kama mpenda amani na muhubiri wa amani, niliyehubiri amani East Africa yote hii, nikaandika hadi kitabu kinachozungumzia kwa nini amani, na mengi nimeyasema juu ya amani. Nikaona leo rasmi nizungumze juu ya yale yanayojiri Palestina. Walidhalika khutba yangu inasema, Qur'ani imesema Myahudi ndiye adui nambari moja wa Muislamu. Twende katika sura ya 5, Suratul Maida, aya nambari 82. Qur'ani tukufu imesema kinaga ubaga, imesema wazi kabisa, dhahiri shahiri. Qur'ani tukufu haikupepesa hata kidogo, imemwambia na kumpasha habari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika aya nambari 82 sura ya 5 Suratul Maida. Qur'ani inasema latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Utakuta wenye uadui mkubwa kabisa na Waislamu ni wale Mayahudi na wale washirikina. Qur'ani inataka kutuambia ya kuwa dini zote zilizopo duniani, pamoja na kwamba si dini sahihi kwa mujibu wa Qur'ani, na dini sahihi ni moja tu, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika dini ya haki, dini iliyo sahihi, dini ya sawa sawa mbele ya Allah ni dini ya Uislamu. Lakini Qur'ani imetaka kutuambia dini mbalimbali zilizopo duniani, waumini mbalimbali waliopo duniani, mataifa mbalimbali yaliyopo duniani, wanaoongoza kwa kuchukia Waislamu ni wale Mayahudi. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu, na utakuta wenye uadui mkubwa kabisa, wenye uhasama mkubwa kabisa, wenye chuki kubwa kabisa, wenye kisokoro kwinyo kikubwa kabisa juu ya wale walioamini ni wale Mayahudi. Walladhina ashraku, na wale washirikina. Watu hawa wawili, Mayahudi na washirikina, ndio wanaoongoza kwa uadui dhidi ya umma wa Mtume Muhammad. Kisha Qur'ani ikatenda haki, Qur'ani ikasema ukweli na uadilifu, ikasema wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu, na utakuta wale wenye mapenzi ya karibu na Waislamu, Wenye upendo wa karibu na Waislamu. Alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema hakika sisi ni manasara, hakika sisi ni Wakristo. Qur'ani inataka kukwambia wewe Muislamu, Wakristo ni afadhali kuliko Wayahudi, na Wakristo wana mapenzi ya karibu na Waislamu kuliko Mayahudi, na Mayahudi wanaongoza kwa chuki dhidi ya Waislamu, wao na washirikina, na wale wenye upendo wa karibu na Waislamu, alladhina qalu inna nasara, ni wale waliosema hakika sisi ni Wakristo. Dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana. Kwa nini Wakristo wawe na mapenzi ya karibu na Waislamu kuliko Mayahudi? Sikiliza Qur'ani inavyosema, kwa sababu miongoni mwao pana makasisi, miongoni mwao pana makasisi na wamonaki. Makasisi na wamonaki katika Wakristo ambao ni viongozi wa Kikristo wana upendo wa karibu na Waislamu kuliko Mayahudi. Kisha Qur'ani ikasema wa annahum la yastakbirun, hao makasisi na wamonaki hawana kiburi. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasul, na pindi wanaposikia Qur'ani iliyoteremshwa juu ya Mtume Muhammad ikisomwa, tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Miongoni mwa mapasta, maaskofu, makasisi, wamonaki, miongoni mwao wako wasiokuwa na kiburi, na miongoni mwao wako ambao wakisikia Qur'ani ikisomwa machozi yanawatoka kutokana na haki walioisikia. Ni Qur'ani hiyo, sura ya 5 Al-Maida aya nambari 82. Mayahudi sote ni mashahidi, hawana muamana na hawana ahadi na hawana dhamana. Na kwa taarifa yako, gaidi nambari moja katika dunia hii ni Myahudi. Wayahudi wamemsumbua sana Nabii Musa alayhi salam. Karibia mitume wengi wametumwa kwao, ni kwa sababu ya ukaidi wao, roho zao ngumu, roho zao mbaya na kuchupa kwao mipaka. Mitume waliokuwa Waarabu, kwa taarifa yako, ni wanne tu. Mitume Waarabu ni wanne tu katika mitume na manabii zaidi ya laki ngapi? Kwa nini Allah awatumie mitume wengi? Ni kwa sababu ya ukaidi wao na kuchupa kwao mipaka. Walimsumbua sana Nabii Musa alayhi salam. Hakuna taifa, hakuna waumini, hakuna watu waliobebwa na Allah kama Myahudi. Wakati wa Nabii Musa walisema tunahitaji chakula kitoke mbinguni, special order kutoka mbinguni. Nabii Musa alayhi salam akamwomba Mola wake, watu wangu wanataka chakula, mabonyenye hawataki kufanya kazi. Allah akawateremshia kutoka mbinguni asali nyeupe na mikate. Ikafika pahala wakakufuru neema hiyo, wakasema tunahitaji kulima wenyewe, tumechoka kula chakula cha aina moja. Nabii Musa alipovuka nao baharini, akawashinda adui mkubwa Firaun.
Walipovuka bahari, bahari ikapasuka njia 12 kutokana na makabila 12 ya Kiyahudi. Badala ya kusarenda na kuamini Mungu yupo na ndio Mungu wa haki na ndio Mungu wa Musa na Isa na Ibrahim na Musa na Daud na Suleiman na Muhammad, wakamwambia Musa, nyuma ya bahari joto ni kali sana, tunaomba kivuli. Allah akawaletea jabali juu ya kichwa chao, bonga la mwamvuli. Wakasema, Musa, huko tuliko hakuna vyarahani, hatuwezi kushona nguo, tunataka nguo. Kwa taarifa yako, waliletewa nguo kutoka mpaka mbinguni. Haikutosha hilo, wakamwambia Nabii Musa, yote tisa na miujiza yote uliyokuja nayo, tunataka tumuone Mungu live bila chenga, ndipo tumwamini. Ndipo Allah alipochukia, akawafisha karibia zaidi ya watu 70,000 katika wao. Walipokufa Nabii Musa akasema, Mola wangu, nitaonekanika nimevuka nao baharini ili niwaue, na kuomba Mola wangu uwafufue, au kama vipi na mimi niue pamoja nao, ili watu wajue sote tumekufa. Allah alivyokuwa ana nguvu akawafufua tena, bado wamekataa kuamini. Hii ni kuonyesha namna walivyokuwa wana mioyo migumu. Hawa ndio magaidi namba moja duniani. Nini maana ya ugaidi? Ugaidi maana yake kutisha watu na kuwanyima watu amani na kuwanyima watu raha na kutumia nguvu dhidi ya watu. Hii ndio maana ya ugaidi katika lugha ya Kiarabu. Angalieni leo yanayojiri katika ardhi ya Palestina. Tusipopaaza sauti zetu tukakemea umwagaji wa damu popote pale duniani, Mola wetu mlezi hawezi kuturidhia. Na asitokee mtu akasema, shekhe siku hizi kabadilika, anachanganya dini na siasa. Nitakwambia baba, hujasoma Qur'ani. Ninayoyasema ni dini tupu, wala sichanganyi dini na siasa. Hatuwezi kukubali umwagaji wa damu popote pale. Hebu nenda katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 93, msikilize Allah anavyosema. Allah anasema, waman yaqtul mu'minan muta'ammida, na atakayemuua muislamu muumini maksudi, fajazauhu jahannam, malipo yake ni moto wa jahannam, khalidan fiha, atakaa ndani yake milele. Wa ghadiba Allahu alayhi, na Mola amemkasirikia, wa la'ana, na Mola amemlaani, wa a'adda lahu adhaban adhima, na amemwandalia adhabu kali kabisa siku ya Kiyama. Uislamu haukubali mauaji ya watu wasiokuwa na hatia pasi na kuangalia dini zao, imani zao, itikadi zao. Uislamu unasema nafsi ya mwanadamu ni tukufu, na ni makosa makubwa sana kutoa roho ya watu wasiokuwa na hatia. Angalieni uonevu wa hali ya juu unaofanyika Palestina. Zaidi ya miaka 56 nchi yao imeporwa, ardhi yao imeporwa, ardhi yao imevamiwa, na baya zaidi wamefungiwa mipaka yote. Na baya zaidi wakaambiwa watu hakuna kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Na mimi leo kupitia khutba hii nataka nikwambieni ndugu zetu wa Falastini, wa Palestina ni miamba. Ukitaka kumjua mwamba wa miambani ni Mpalestina.
Zaidi ya miaka 56 anapambana na adui kwa mawe. Israeli inajifanya ina nguvu sana, mpaka sasa hivi imewashindwa vijana wadogo wanaotumia mawe. Kama Israeli ina nguvu, ifungue mipaka, Wapalestina wasaidiwe na watu wapelekewe silaha, kama Israeli haitotokomea katika dunia hii. Wamefungwa mikono, alafu wale wanatumia silaha mbalimbali zilizokuwa nzito kuteketeza watoto wadogo, akina mama, wazee, wanyonge, wagonjwa, wanawamaliza. Alafu wanasema tunapambana na magaidi. Hakika magaidi ni wao. Mwanaume ni yule ambaye anataka mapambano na mwanaume mwenzake uso kwa macho. Hata wewe leo ukifungwa mikono alafu unapigana na mwenzio ngumi, yeye mikono wazi, atakushinda tu. Alafu ni ishara kuonyesha we mnyonge, ndio maana ukasema huyu afungwe ili umpige. Kama wewe kweli ni mwamba, mpambane mtu mbili tu wewe na yeye, kama hawajakutoa knockout. Kitendo kinachofanyika Palestina, ndugu zangu, ni ugaidi wa wazi kabisa. Na sisi waasisi wa nchi hii, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere nampigia saluti kama shekhe na muhadhiri wa Kiislamu kwa kuwakataa Wayahudi. Tangia miaka hiyo alikuwa hawakubali Mayahudi, na alikuwa pamoja na Wapalestina, na hajapatapo kuwaunga mkono Mayahudi. Mwalimu Nyerere alikuwa ana utu dhidi ya Wapalestina, alikuwa ni mtu anajua kipi kinachoendelea. Usiniambie we shekhe wa Kitanzania linakuhusu nini? Nitakwambia mimi ni Muislamu, na Mtume Muhammad anasema Muislamu kwa Muislamu ni kama mwili mmoja, kiungo kikiuma mwili mzima unatakiwa ukose raha na furaha. Mpaka hospitali inayomilikiwa na kanisa walikimbilia watoto na kina mama, wakasema polisi za kivita hospitali hazipigwi. Myahudi alivyokosa huruma akaipiga na hospitali ile. Mrusi alipomvamia Ukraine, jumuiya zote za Ulaya zilimunga mkono na kumhurumia Ukraine, na wanatoa msaada kwake, na wanasema Mrusi ni mvamizi. Wamesahau shoga yao Muisraeli, Myahudi aliyewavamia Wapalestina na anawaua. Kuonyesha umwagaji wa damu ni jambo baya sana katika Uislamu. Sikiliza Mtume Muhammad anavyosema, na uwingi wa kesi siku ya Kiyama, utitiri wa kesi siku ya Kiyama, hakimu ni mmoja tu. Alaysa Allahu biahkamil hakimin. Hakuna wazee wa baraza katika mahakama ya Mungu, hakuna mawakili wala wanasheria katika mahakama ya Mungu siku ya Kiyama. Hakimu wa mahakimu atakapotukusanya wanadamu wote kwa ajili ya siku ya ufufuo, na wingi wa kesi na utitiri wa kesi na wingi wa watu. Unajua kesi ya kwanza kabisa itakayounguruma katika mahakama kuu ya Mola wetu mlezi siku ya Kiyama? Je, unajua kesi ya kwanza kuhukumiwa siku ya Kiyama na Mola wetu mlezi, hakimu wa mahakimu, bingwa wa mabingwa, aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo? Unajua hilo? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallama abdullahi wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma. Ni ipi sasa kesi ya kwanza kabisa itakayounguruma katika mahakama ya Allah? Kosa lipi ambalo Mola atakuwa ni mwenye kulihukumu kuliko makosa yote duniani? Waulizeni leo mahakimu wetu katika mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama kuu hadi mahakama ya rufaa, jaji mmoja ana kesi faili mpaka anakaribia kupasuka kichwa. Hebu niambie, siku ya kiyama kesi zitakuwa ni ngapi? Kesi ya kwanza kabisa itakayounguruma katika mahakama ya Mola siku ya Kiyama, na kesi ya kwanza atakayoihukumu Mola siku ya Kiyama, msikilize Bwana Mtume Muhammad anavyosema: awwalu ma yuqda baina annasi yawma alqiyamati fi ddima. Kesi ya kwanza kabisa atakayoihukumu Mola siku ya Kiyama ni kesi ya umwagaji wa damu. Wasia wangu kwako Muislamu, epuka kumwaga damu. Qur'ani sura ya 4 inasema ukigonga kwa gari kwa bahati mbaya, ukitoa roho ya mtu kwa bahati mbaya, toa fidia kwa ndugu zake, acha huru mtumwa aliye muumini. Ukishindwa kabisa, funga miezi miwili mfululizo. Dini ya ugaidi huu, dini iliyosema ukiua bahati mbaya ili Mola kusamehe, kakae na ndugu kawape fidia, acha huru mtumwa aliye muumini. Ukichemka funga miezi miwili mfululizo. Kwa nini umetoa roho ya mtu kwa bahati mbaya? Nimeyahubiri hayo Rwanda, Burundi, Uganda, uchaguzi wa juzi wa Kenya, Nairobi. Nilihubiri amani na nikawaambia wa Kenya, Kenya ni bora kuliko uchaguzi, msikubali kumwaga damu katika nchi yenu kwa sababu ya jambo la mapito. Siwezi kujinasibu kwamba mtu wa amani nikaacha kupaaza sauti yangu na kulaani yanayojiri Palestina. Atakayechukia na achukie. Huo ndio ugaidi ulio wazi kabisa. Kwa nini msipambane na wale wanaopambana na nyinyi mnaowaita ni vikosi? Kwani hamjui location zao mpaka mtupe mabomu mpaka kwa watoto wadogo na raia wasiokuwa na hatia? Hakuna watu wenye propaganda duniani kama hawa Mayahudi. Juzi juzi clip yao ya CNN imevuja. Mkuu wa kikosi anaambia waandishi wa habari, jifenyeni, mnakimbia mnajificha kwenye mitaro. Kwa nini wanamgambo sio wa Kipalestina wamewapiga bomu mpaka waandishi wa habari? Mungu alivyokuwa mkubwa, sauti yake imevuja, hawakuziba kamera baba. Alafu unamwamini mzungu asemi uongo. Klipu imeenea kila sehemu. Act hivi, semeni hivi, lala hivi, toa macho, jifanye hivi unaogopa kufa. Wanatumia propaganda ya media. Sipo hapa kutetea wanamgambo au vikosi vya Kipalestina. Niko hapa kutetea watoto wadogo, akina mama, wazee na raia mbalimbali wasiokuwa na hatia. Na tukichekelea yaweza kutukuta katika nchi zetu vile vile. Waislamu, khutba hii si khutba ambayo naweza nikaimaliza kwa siku moja, lakini naomba mniruhusu dakika 5 niweze kuimaliza. Wanawachuoni wa Kiislamu wanatuambia hakuna nchi inayoitwa Israeli. Chukua hiyo kama ulikuwa huna. Israeli ni jina miongoni mwa majina ya nabii wa Mungu Yaqub.
Kwenye Biblia anaitwa Jacob. Na hawa mabwana ni katika kizazi cha Nabii Yaqub. Kwa hiyo Israeli Kiabrania maana yake mja wa Mungu, na Israeli anakusudiwa nabii wa Mungu Yaqub. Kumbe wao tuwaiteje? Wana wa Israeli. Wao sio Israeli mwenyewe, Israeli ni nabii wa Mungu Yaqub. Na hawa mabwana wametokana na kizazi cha Yaqub. Na cha kushangaza, wana wa Israeli hawa na Waarabu ni ndugu. Nabii Yaqub baba yake ni Nabii Ishaq, babu yake ni Nabii Ibrahim. Kizazi cha wana wa Israeli kimetokana na Nabii Yaqub. Nabii Yaqub baba yake Nabii Ishaq, Nabii Ishaq baba yake Nabii Ibrahim. Nabii Ishaq na Nabii Ismail ni ndugu. Kizazi cha Waarabu kimetokana na Nabii Ismail. Hawa Mayahudi ingawa si wote, wana wa Israeli na Waarabu ni watoto wa baba mkubwa na baba mdogo. Wameshindwa kuwahurumia ndugu zao wale, watakuhurumia wewe Mwafrika? Mwanawachuoni Ibn al-Qayyim anasema hawa mabwana waliua mpaka manabii 70 wa Mungu. Wanawachuoni wengine wa sira na tarikh wa history wa Kiislamu wanasema wametumiwa mitume na manabii wengi 12,000 katika manabii wa Mungu waliwachinja. Miongoni mwa manabii hao Nabii Zakaria walimchinja kwa msumeno, Nabii Yahya walimkata shingo kwa upanga. Kama waliua manabii 12,000 wa Mungu, mimi na wewe tuna thamani gani mbele yao? Watoto wadogo wa Kipalestina wana thamani gani mbele yao? Laiti wangelimshika Mungu kweli, wakashika Taurati kweli, leo wangelikuwa ni watu wakubwa katika viumbe wa Mungu. Walimuasi Mungu, wakamwasi Nabii Musa. Na wasijidanganye wakasema wanafuata Taurati. Taurati ni kitabu kitakatifu cha Mungu, na Taurati hairuhusu mauaji. Vitabu vyote vya Mungu, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'ani, haviruhusu kutoa roho za watu na kumwaga damu za watu. Na ndio maana hata mimi sera zangu, ukimwona Muislamu anashadidia mauaji, Muislamu anawaua watu wasiokuwa na hatia, ujue huyu hajaisoma Qur'an, ni mjinga. Kwa sababu Qur'ani tukufu imesema madhambi makubwa top 3 katika madhambi, na dhambi namba 1 ni ushirikina, dhambi namba 2 kuua watu. Muislamu wakawe, chukua hilo. Ukiulizwa taja madhambi makubwa matatu, top 3, sema dhambi la kwanza ni ushirikina, dhambi ya kwanza ushirikina, dhambi ya pili kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia, na dhambi ya tatu uzinzi. Kwa kuhitimisha, ndugu zangu, katika Suratul Maida aya nambari 32, sura ya 5 aya nambari 32, wana wa Israeli Mola aliandikishana nao mkataba, Mola aliwapa agizo, min ajli dhalika katabna ala bani Israila. Sikiliza Qur'ani hiyo, na kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli. Wana wa Israeli, usiseme Israeli, Israeli nabii wa Mungu. Na baadhi yenu mnakosea mnaposoma dua nzito nzito ukasema ya Rabbi angamiza Israeli, mnamwangamiza nabii wa Mungu.
Nabii Yaqub sema ya Rabbi, waangamize Mayahudi au wana wa Israeli waliochupa mipaka. Sasa Mola anasema min ajli dhalika, kwa ajili ya hilo, katabna ala bani Israila, tukaandika juu ya wana wa Israeli ya kwamba annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, atakayeua nafsi pasina nafsi, nafsi pasina haki, au fasadin fil ardi, au atakayefanya ufisadi, uharibifu katika ardhi, fakaannama qatala an-nasa jamia, huyo ni kana kwamba ameua nafsi za watu wote. Allah anatuambia alichowaambia wana wa Israeli katika kitabu cha Taurati. Anasema niliwaambia kuanzia sasa atakayetoa, atakayeua nafsi pasina haki yoyote au akaleta ufisadi katika nyinyi wana wa Israeli, huyo hukumu yake mbele ya Mola kana kwamba ametoa roho za watu wote. Waman ahyaha, na mwenye kuokoa nafsi ya mtu mmoja tu, mwenye kuokoa maisha ya mtu mmoja tu, fakaannama ahya an-nasa jamia, huyo ni kana kwamba ameokoa nafsi za watu wote. Hii ndiyo Qur'ani kwa yule asiyeijua, na huu ndio Uislamu kwa yule asiyoujua. Kasome sura ya 5 aya nambari 32. Qur'ani inasema kwa ajili ya hilo tukawaandikia wana wa Israeli ya kwamba atakayeua katika nyinyi nafsi ya mtu mmoja isiyokuwa na hatia au akaleta ufisadi katika ardhi, huyo ni kana kwamba ameua nafsi za watu wote. Na atakayeokoa nafsi ya mtu mmoja, huyo ni kana kwamba ameokoa nafsi za watu wote. Tujiepushe na uonevu, tujiepushe na ukatili, tujiepushe na uroho mbaya, tujiepushe na kutoa roho za watu wasiokuwa na hatia. Na hayo siwaambii wana wa Israeli tu, hata nyinyi wa Tanzania nakwambia, hasa nyinyi madereva wa barabarani, mnapoendesha magari yenu kwa fujo mkaua watu, baba, ngoma ni nzito kwako siku ya Kiyama. Hiyo ni traffic case tu, hiyo mahakamani mwanangu unashinda tu. Ukishinda katika mahakama ya dunia, kuna mahakama kuu iliyo